La usajili, kuna watu wametoka, kuna watu wameingia. Kwa maana yake unakwenda kukutana na timu mpya, timu ambayo ina watu wapya, ina idea mpya zikitoka kwenye benchi la ufundi. Lakini kitu ambacho ningependa niwakumbushe kuhusu Namungo, msimu huu wamekuwa na rekodi ya ajabu kidogo. Namungo hawana matokeo mazuri kwenye uwanja wao nyumbani, lakini wana matokeo mazuri wakiwa ugenini. Kwa mfano kwenye huu mzunguko wa pili, Namungo ni unbeaten akiwa away. Hajapoteza mchezo wote akiwa ugenini kwenye ligi. Maana yake ni kwamba psychologically huyu mtu anaamini anapokuwa nje ya nyumbani kwake ana nguvu na ana uwezo wa kupambana kupata alama tatu. Kwa hiyo sisi kama timu kubwa lazima tuwe na tahadhari zote hizo, na tunajua pia historia yetu na Namungo ni timu ngumu. Tutajiandaa vizuri, vizuri kwenda kupambana, na tunaamini kwa support kubwa ambayo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiitoa kwa timu yao kila ambako inacheza. Na hapa lazima mpaweke sawa kabisa. Mzunguko sisi kwenye mechi yetu ni shilingi 5,000, na mashabiki wetu wamekuwa wakifika wakati wote kuisupport timu yao. Lakini mmeanza kuona kuna timu mzunguko zimeanza kuwa 3,000 sasa hivi. Si mmeanza kuona eh? Kuna timu nyingine mzunguko imeanza kuwa 3,000. Maana yake ni kwamba support ni ndogo. Kwa hiyo inabidi waangalie jinsi gani ya kupunguza. Hii timu kama imekuwa timu ya kwanza kuuza jezi kwa shilingi 50,000, maana yake inaanza kupiga hatua kwenda mbele. Na hii hatua inapiga kutokana na nguvu kubwa, mapenzi makubwa, mahaba waliokuwa nao mashabiki wa Young Africans kwenye kuisupport timu yao. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wetu, mko kwenye kilele cha ubora safari hii.